Ndugu viongozi, wananchi wote mliokusanyika siku hii ya leo, kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo. Lakini pili, nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru sana ndugu zetu wa Darul Muslimin kwa ufadhili huu wa kisima cha maji ambacho kitaondoa changamoto kwa wananchi wetu wa kata ya Chigongwe katika mitaa ya awali iliyotajwa ya Nghambala, Mkombola na Chigongwe yenyewe, huku tukiendelea kutafuta suluhisho la tatizo kama hili kule Msembeta. Lakini kushukuru sana ndugu yangu Banji na taasisi yako. Wananchi hao walikuwa wanapata changamoto kubwa sana, sababu maji ambayo yalikuwa yanapatikana hapa yalikuwa sio rafiki kwa matumizi ya binadamu. Na nilipokuja kwenye kampeni mwaka jana, pamoja na changamoto nyingi sana mlizonitajia, lakini moja ambayo ilinigusa sana ni kuona bado wananchi wanapata changamoto ya maji, na niliahidi kwamba nitajitahidi kuipatia ufumbuzi changamoto hii mapema iwezekanavyo. Na siku ile niliwaambia kwamba hii ndo kata ya kwanza ambayo nilianza. Nimeshaendelea kuchimba visima. Ahadi yangu ilikuwa ni mfululizo wa kuchimba visima 20. Hivi sasa tumeshafika zaidi ya visima 11 ndani ya miezi mitano tangu miezi minne tangu nichaguliwe. Kwa naamini kabla ya mwaka hujaisha nitakuwa nimeshakamilisha visima vyangu vyote 20 ambavyo niliviahidi kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, ili wananchi waweze kupata maji safi na salama. Kwa hiyo sehemu ya wanufaika ni kata hii ya Chigongwe. Imani yangu ni kwamba adha hii sasa itakuwa imeondoka, wananchi watapata maji safi na salama. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia serikali ya awamu ya 5, ambapo pia serikali wataendeleza kwa kutandaza mabomba makubwa ya kupeleka maji kwenye tanki kubwa ili isambae maeneo mengi zaidi na wananchi wengi waweze kupata maji haya. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tunamshukuru sana mfadhili wetu kwa hatua kubwa ambayo tumeifikia. Rai yangu kwenu wananchi wa kata ya Chigongwe, nawaomba tutunze miundombinu ya maji yetu. Kumekuwepo na tabia ya kukatakata mabomba ambavyo yanawafanya watu wengine wasipate fursa hii. Hilo ni jambo baya sana. Kwanza ni kosa la jinai, kwa sababu unazuia wenzako kupata huduma kwa kuharibu miundombinu ya umma. Kwa naomba viongozi wote na wananchi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaulinda mradi wetu, na huu ni mwanzo tu, kama nilivyoahidi kwamba tutajitahidi kufanya mengi zaidi makubwa. Kwa hiyo tuendelee kuulinda mradi wetu ili kila mwananchi aliyoko hapa aweze kupata maji. Na mimi nataka niendelee kuahidi ya kwamba nitaendelea kutatua changamoto nyingi sana za kwenye kata yetu ambazo zipo, ili basi tuondokane na adha nyingi ambazo zimekuwa zikitukabili. Lakini kubwa ambalo leo nianze nalo kwenye kata ya Chigongwe ilikuwa ni hili la maji, kwa sababu maji ndio uhai na maji yana mchango mkubwa sana kwenye maendeleo yetu ya kila siku, lakini na afya zetu. Mama hapa amesema zamani hali ilivyokuwa ya aina ya maji ambayo walikuwa wanayatumia, lakini sasa kupitia mradi huu wamepata maji safi na salama. Hivyo tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, ikiwa kama mbunge wenu, tuendelee kutatua na changamoto zingine. Sasa tutawasimamia, mimi pamoja na Mheshimiwa Diwani, tutawasimamia watu wa RUWASA kuhakikisha kwamba ile zoezi la kutandaza bomba lile kubwa linafanyika mapema iwezekanavyo, ili basi wananchi waanze kufurahia maji yao haya. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Naitwa Muslim Banji, ni meneja wa taasisi ya Darul Muslimin ambayo ofisi yake ni hapa Dodoma mjini karibu na chuo cha biashara CBE. Sisi taasisi yetu ya Darul Muslimin, kwanza tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambayo ametupa fursa hii na ametujalia kushirikiana na bunge wetu wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mavunde kutekeleza mradi ya maji huu katika kijiji cha Chigongwe.
Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kwa Allah, lakini tunatoa shukrani zetu kwa bunge wetu mheshimiwa, pamoja na viongozi wa kata ya Chigongwe, pamoja na mheshimiwa diwani na viongozi wa kata ya Chigongwe. Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kupata fursa na opportunity kutoa msaada hii katika mradi wa maji Chigongwe. Kweli mheshimiwa ameniletea barua kwamba kuna tatizo la maji hapa Chigongwe, na sisi tumepokea barua na tumeanza kutafakari, na baadaye tumepata wafadhili na tumejaribu kutekeleza mradi huu. Sisi katika taasisi yetu ya Darul Muslimin tuna programs nyingi.
Kwa majina anaitwa Engineer Nurani Yunus Mohamed. Ni kutoka RUWASA wilaya ya Dodoma mjini. Kwanza tunatoa RUWASA tunatoa shukurani za dhati kwa mbunge aliyeweza kumpata mfadhili wa kusaidia ujenzi wa huu mradi. Lakini la pili, tunapeleka shukurani za dhati kwa mfadhili aliyeweza kufadhili huu mradi kwamba ametusaidia sehemu kubwa sana. Shida iliyokuwepo awali kabla ya mfadhili hajatusaidia huu mradi. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa mfadhili aliyeweza kutusaidia. Lakini pia mfadhili tunazidi kumuomba kwamba wilaya tunazo sehemu nyingi sana zenye shida kama hii. Tunamuomba aendelee kutusaidia kadiri ya uwezo wake kwenye sehemu nyingine za wilaya yetu ya Dodoma mjini. Tunazo sehemu nyingi sana zenye matatizo kama haya ya Chigongwe. Sasa RUWASA kama RUWASA, baada ya huu mradi tunatarajia kufanya kitu kutoka mfadhili ametufanyia hichi, lakini sisi sasa RUWASA inabidi na sisi tutoke pale tuendeleze. Tunatarajia kufanya mambo yafuatayo RUWASA. Kwanza tutafanya pumping test. Tutatesti kisima kina uwezo gani. Tutaifanya hilo zoezi. Tutafanya ubora wa maji, tutapima ubora wa maji yana ubora gani. Lakini tunatarajia kutandaza bomba kubwa la kupeleka tenki kubwa. Hilo tutalifanya ili baada ya kuweka kwenye tenki kubwa, maana yake haya maji yanaweza kusaidia hiyo mitaa mingine aliyokuwa anaongelea diwani. La tatu, tuna kama RUWASA tunashauri sasa, na ili na hisi diwani tutabidi tulisimamie hili na uongozi wako wa ngazi ya kata kuwezesha hili sasa lifanyike, kwa sababu tayari mradi tumeupata. Mama hapa kaongelea swala la kwamba bomba yanakatika na nini, hii juu ya usimamizi mdogo. Tungekuwepo na chombo kinasimamia hapa, haya matatizo madogo madogo yasingekuwepo. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa mradi huu sasa tuanze kusimamia kiutaratibu. Maana yake tunabidi tuanze sasa mchakato wa kuunda kamati iweze kusimama kisheria, iundwe mwisho wa siku bodi ili iweze kusimamia hii miundombinu iwe kila siku endelevu na watu wasio wanapata shida kama hii ya mama alosema sasa hivi. Kwa hiyo sasa hili inabidi tulianze mara moja kwamba hayo tunatekeleza hivi vitu, lakini na hicho chombo kinaanza ili tuweze kuweza kuona kwamba huu mradi tunautunza. Maana tukiuacha hivi siku mwakani anakuja mfadhili hata ukuta mradi utakuwa umeshakufa tayari. Lakini kama tutakuwa na wasimamizi utakuwa endelevu na atakuta umeshaongezeka na umepanua, na lengo atafurahi sana kwa sababu lengo litakuwa limetimia. Kingine RUWASA wale watu bodi itakavyoundwa ile itatoa mafunzo sasa ya hawa watu wote ili waweze kujua nini wanafanya, wanaendeshaje, wanasimamia vipi. Hivyo vitu vyote RUWASA itavisimamia na mwisho wa siku vitakamilika. Sawa. Pia niendelee kumshukuru mbunge asituchoke RUWASA, maana kama tulivyosema tuna maeneo mengi ya yenye nanili, tunaomba aendelee kututafutia wafadhili wengine sehemu tofauti tofauti watusaidie, na huyu akiwemo mfadhili wetu huyu hatuwezi tukamwacha.
Kwa jina naitwa Grace Machela. Mimi ninayo furaha kubwa mno Kwa ajili ya maji ambayo tayari Mheshimiwa mbunge katuletea pamoja na kushirikiana na Mheshimiwa diwani. Mungu wa mbinguni aendelee kumtunza Mheshimiwa mbunge pamoja na mfadhili. Mimi nilikuwa najiuliza, mtu kwanza hatujui, lakini amejitoa kutuletea maji. Watu kama hawa ni wachache duniani. Kwa hiyo Mungu azidi kumtumia mfadhili, mbunge pamoja na mheshimiwa, na yote ambayo yani tumepungukiwa, najua kwamba ataendelea kutusaidia. Kwanza huu ni upendo wa ajabu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wageni wetu, karibuni Chigongwe.
Naitwa Ruth Jobu Mwiliko, diwani mstaafu wa kata hii. Lakini kwa kweli kwa awali, kwa kuanza napenda sana kumshukuru mheshimiwa mbunge. Kwa kweli mbunge wetu anafanya kazi nyingi. Kuna mwingine alisema asichoke, huu huwa hachoki. Yeye anafanya kazi kama Wachina. Anafanya kazi kweli kweli, tena anafanya kazi kwa moyo, tumpongeze. Lakini pia mbunge wetu anatupenda sana wananchi wake, na ndio maana anatuletea miradi mingi. Hii ni mwanzo tu, lakini naamini ataendelea kutuletea na mambo mengine kama alivyosema. Lakini kwa leo tunamshukuru sana kwa jambo alilofanya, jambo kubwa sana. Amejali sana maisha ya binadamu wa Chigongwe, afya za binadamu wa Chigongwe, hatimaye ametuletea maji safi na salama. Hapa amepunguza kero kubwa sana ya maji ambayo tunaipata wananchi wa Chigongwe. Naamini na mitaa mingine watapata maji kupitia mradi huu, kupitia mfadhili wetu, naye pia tunamshukuru. Kwa kweli nisiwe na maneno mengi sana, mimi namuomba Mungu ambariki sana, amtie nguvu sana mbunge wetu, azidi kutufanyia mambo yaliyo mema. Tunamshukuru sana mfadhili aliyejitoa kuja kutupatia mradi wa maji. Mungu awabariki sana na muendelee na kazi zenu vizuri. Amina.
Mimi naitwa Azentina Agustino Kavenuke. Kwa kweli mimi ninayo furaha sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusanyiko hili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wageni wetu. Zaidi sana ashukuriwe Mungu kwa hatua tuliofikia. Kwa kweli Chigongwe maji bado yalikuwa yanaendelea kusumbua, lakini tunaamini kwa kisima hiki ambacho mheshimiwa umetuzindulia leo, kwa kweli tutazidi kupiga hatua kubwa na watu wataendelea kupata maji, na maji ni afya. Na bila maji inakuwa pia ni chanzo cha watu kupata magonjwa ya kuambukiza kama kipindupindu, lakini kwa sababu tumepata maji safi na salama, tunaamini hayo magonjwa mengine yataanza kuepukika. Jamani, usia wangu nyinyi watu wetu wa Chigongwe, tuulinde huu mradi. Chukulia huu mradi kama ni wa kwako. Leo usipoulinda, ina maana kizazi chako na wale wengine watakaofuata hawataweza kutumia huu mradi. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru sana mheshimiwa mbunge, tunamshukuru mheshimiwa mfadhili, zaidi sana pia mheshimiwa diwani kwa hatua ambayo tumefikia. Tumshukuru Mungu sana kwa hii hatua. Cha msingi tu tulinde huu mradi ili utusaidie leo, kesho na kesho kutwa. Asante sana mheshimiwa. Karibu Chigongwe.
Naitwa Atanasi Lazaro. Naona niwe mwakilishi upande wa wananchi wa Chigongwe kwa sababu wote hatuwezi simama hapa tukaongea. Sasa nishukuru sana kwa nafasi hii. Namshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa ahadi alizokuwa anazitoa kwenye kampeni zake. Kumbe ameshaanza kutekeleza baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ameahidi. Ila tu nimpongeze kwa nguvu anaitumia kama ana wasaidizi wake, awashawishi na mambo mengine.
Majina naitwa Sylvester H. Mtelia, ni mwenyekiti wa CCM tawi la Muuti. Nashukuru sana kwa msaada huu ambao tumeupata, kwa sababu tulikuwa tunapata maji shida sana. Hasa hasa maji yalikuwa yanapatikana kamtaa haka. Kule kwangu kuvuka daraja hapa ilikuwa ni shida. Kwa wiki labda mnaweza kupata mara moja, saa nyingine yapita wiki mbili. Lakini kwa dhamira ambayo imetokea kwamba tusaidiwe, nashukuru sana kwa msaada wa Mheshimiwa mbunge pamoja na ushirikiano wa Mheshimiwa diwani wetu. Kwa nasema asante sana.